Sasa cha ajabu, tunamshukuru kwanza huyu rais wetu Magufuli kusema tuwe na viwanda vidogo vidogo kama hivi mashine tulivyofunguliwa mashine hivi, tumefungua mashine za kukoboa na kusaga kama kumuunga mkono rais wetu. Sasa tukawa kama mama wajasiriamali kweli, tumeenda kukopa hela benki, tumefungua viwanda vidogo vidogo, tumelipa kila kitu, tumelipa. Hata hivi nikitoa makaratasi nionyeshe hapa, nimelipa kila kitu, sidaiwi kitu chochote kile. Sasa cha kushangaza, tumekuja hapa tunaambiwa kuwa tulipie nani, tulipie ghala. Tukasema hili ghala mbona hatujaitiwa kikao chochote kule kusema tufundishwe au tuelimishwe kwa tulipie ghala. Kwa hiyo sasa tukasema basi watuelimishe ili ghala maana yake nini, kwa sababu mizigo iliyopo humu ndani ni wateja wanaleta mizigo wanakoboa na kuondoka, wanakoboa na kuondoka. Sasa hakuna sasa hawajatuita kitu chochote kile kusema hivi tumeitishwa, tumefundishwa maana ya maghala. Na hawa wateja sisi tukawaambia kusema kwa kweli jamani, hii sio maghala. Mimi kwa mfano kama hamna kitu chochote kile, wateja wanakuja wanakobolesha michele yao kwa sababu hapa katikati hamna wateja.
Na nilikuwa nalipia kila kitu, leseni, TRA na kila kitu, hamna ninachodaiwa. Cha kushangaza, juzi amekuja mkurugenzi na watu wake hapa, wamekuja kutuwekea makufuli kwenye milango. Walivyotuwekea hayo makufuli kwenye milango, walisema mmelipa vitu gani? Tukawaonyesha, wakasema tunawawekea kwa ajili ya kulipia ghala shilingi 300,000. Mimi niliwaeleza kabisa kwamba hiyo 300,000 mbona mjatupa semina au kutuelewesha, kwa nini mtuwekee makufuli? Mngetuelewesha tujue kwamba kuna kulipia magala, lakini hizi ni mashine, sio gala kama mnavyodai nyie. Wanaokuja ni wateja wa kukoboa na kuondoka. Imekuwaje iwe gala tulipe hizo 300,000? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi namuunga rais wangu Magufuli vizuri kabisa kwa viwanda alivyosema tuanzishe wanawake. Tumekopa mikopo tunayo benki huko. Leo mkurugenzi huyu hataka hata kutuelewa. Mimi ni mmoja wapo, nimeingia hadi ofisini kwake kumuomba na kumueleza shida na jinsi tunavyoishi hapa na kumueleza mashine zetu kwamba sio gala. Hakutaka kulielewa kabisa. Ni kunyanyasika, kunyanyasika na kufukuzwa vizuri.
Tuliona ajabu mkurugenzi ambaye ameaminiwa na rais anaweza kumdanganya mkuu wa wilaya. Hasa mkuu wa wilaya akatuambia tuondoke pamoja twende mpaka kwake tukamuulize, isipokuwa labda mkuu wa wilaya alitingwa na shughuli, kwa hiyo hakuweza tena kutuona. Tukakaa pale tukangoja mpaka mwishowe tulipoamua kwamba bora tuite waandishi wa habari waweze kutusaidia jambo hili.
Mimi ninachoshangaa kwa kweli, mkurugenzi jinsi alivyotufanyia ni jambo la kushangaza sana. Katika biashara moja huwezi ukalipa leseni mbili, ambayo yeye anadai kwamba sisi tuna maghala. Maghala, mashine ni jengo moja, sio ghala. Kwa hiyo swala kubwa ambalo tunalomuomba mkurugenzi aelewe hilo. Ghala, tofautisha kati ya ghala na mashine, ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Mtu huwezi ukalipa leseni mbili katika jengo moja, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Ni mfanyabiashara wa mchele hapo mashine hapo. Tunashangaa tumefungiwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa mchele toka asubuhi, hatujauza kitu, hatujaingiza kitu chochote. Kwa hiyo leo tunashinda na njaa na watoto. Tunaomba rais atusikilize kilio chetu.
Ndio maana tunasema ni vizuri wakati fulani basi unapozungumzia kodi unatakiwa tuhakikishe kwamba wale walipa kodi wanapata elimu ya kutosha ili waweze kuijua hiyo kodi inasaidia nini na inalipwaje na ni kiasi gani. Na ni vizuri wakajua basi sheria gani inayoifanya hiyo kodi ilipwe, kwa maana kwamba ile msemo wa zamani unaosema ignorance of law is no defense, naomba niseme huo ni msemo ambao ni wa kizamani sana, ambao hauna faida na hauna mwelekeo wa mafanikio katika dunia ya tatu, na hasa kipindi hiki ambacho ni cha maendeleo ya uchumi wa kati pamoja na viwanda. Dunia sasa tandawazi inataka sana ushirikishaji pamoja na kuwasaidia wananchi wajue nini wanatakiwa walipe, na kama ameelewa basi apewe hata muda, kulikoni hali halisi inayojitokeza sasa katika eneo letu kwa kufungiana makufuli katika majumba ya biashara na maghala.
Lakini kinachotakiwa kufanyika, sheria za kodi ziko wazi. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza akakiuka sheria kulipa kodi. Sheria, nchi inaongozwa kwa sheria na taratibu. Kwa hiyo watumishi wa umma Wanaagizwa kufuata sheria za kodi kama zilivyo. Wafanyabiashara pia wanapaswa kufuata sheria za kodi. Kwa hiyo tumelishashughulikia na mwenyekiti ni shahidi, jana nilikuwa naye. Kwa hiyo tumelimaliza. Na leo hii pia nimeita watendaji na tumechukua zile sheria zinatafsiriwa kwa lugha rahisi ili kila mmoja apewe. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kodi zote zina taratibu zake.